Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Natumaini ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo Yesu inazidi kuwa pamoja nawe popote pale ulipo. Tazama, ni wakati mzuri kama na huu nimekuja mbele zenu watu wa Mungu nikiwa na somo lililo na kichwa kinachosema ya kwamba chuki inayotokea baada ya ukweli. Chuki inayotokea baada ya ukweli. Karibu kwa maombi, twende tukaombe, alafu tusikie nini Mungu anachotaka kuzungumza na sisi. Karibu tuombe pamoja. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa wote walio hai na wale waliokufa katika Kristo, tunakuhimidi Yesu kwa kuwa watosha wa enea. Hivyo tuko mbele zako, tunakuja kujikabidhi, tunakataa mbinu kusudi ya shetani kwa ajili ya wakati na majira kama haya. Tualika ushirika wako wa Roho Mtakatifu ututangulie, wana wako wafungue masikio ya ndani, maana ya nje yanapeperushwa. Tunakwenda kuvunja na kuharibu mitego ya shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunahitaji neema yako, tunahitaji ulinzi wako toka juu. Naamini kwamba Mungu hutotuacha, utakwenda kutulinda na kutuchunga. Baba, naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu ahimidiwe tena, mtu wa Mungu. Leo nimekuja na somo ambalo lina kichwa kinachosema ya kwamba chuki inayoibuka baada ya ukweli. Chuki ni nini? Twende kwanza tukajue kwamba chuki ni nini. Chuki ni hali ya kuwa na lakini na mtu fulani ama kitu fulani kwa ajili ya sababu isiyokuwa ama iliyo ya muhimu. Najua ya kwamba kila mtu anaweza katoa tafsiri yake kama gisi yeye mwenyewe anavyojisikia, ila mimi ninakwambia kwamba chuki ni namna ya kuwa na lakini na ndugu yako kwa sababu fulani ama kwa mambo fulani ambayo ni ya muhimu, pengine labda si hata ya muhimu. Na kwa hapa sitotaka nikuchoshe sana, ngoja nende mara moja nikakuoneshe historia ya hawa ndugu wawili katika kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ni ya 4 mstari wa 3. Ninasoma Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abeli naye akaleta mazao ya kwanza ya wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Basi Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, akainuka akamwinukia Abeli nduguye akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu lina kichwa kinachosema ya kwamba chuki inayoinuka baada ya ukweli. Ni kwamba Biblia inatusimulia habari ya Kaini na Abeli. Hawa ndugu walikuwa, Kaini ambaye alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Adamu na Eva, na Abeli ambaye alikuwa ni mdogo wake. Hivyo hawa ndugu waliishi maisha ya pamoja, na hivyo kila mtu alijichagulia kazi yake kama gisi anaweza akaweza. Kaini akawa analima na Abeli Akawa analisha kondoo. Basi ikafika mahali ya kila mtu kupeleka sehemu kwa Mungu. Kaini akaanza kupeleka mazao ya shamba, akapeleka. Ikafika wakati wa ndugu yake naye kupeleka. Ndugu yake naye akapeleka. Sadaka ya mdogo ikakubaliwa kuliko ile ya mkubwa. Hiyo ndiyo sababu na chanzo cha chuki ilipoanza. Baada ya hapo, Biblia inasema kwamba uso wa Kaini ulikunjamana. Mungu akaliona hilo, akamuuliza Kaini kwamba mbona uso wako uko hivi? Je, ukitenda mema utopata mema? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali ni kwamba kitu gani kilichomfanya Kaini akasirike? Na pia kitu gani kilichofanya sadaka ya Kaini ikataliwe na Mungu? Ngoja nikwambie. Mungu ajali uwingi wa sadaka unayoitoa. Mungu ajali namna gani unavyotoa, kwamba unatoa vingi ama aje. Mungu anajali namna gani unavyotoa kwa moyo. Namna gani unavyotoa kwa moyo. Yaani unatoa unasema hiki ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Lakini kama unatoa kwa ajili ya watu waone, itafika mahali sadaka yako inakataliwa. Na hiyo ndio shida inayosumbua wengi. Unakuta unaambiwa muujiza mkubwa, sijui sadaka kubwa, muujiza mkubwa. Ngoja nikwambie, Mungu ajali hayo mambo. Mungu anajali utoe kwa moyo. Abeli naye akatoa kwa moyo, sadaka ya Abeli ikakubaliwa. Hapo ndipo shida ilipoingia. Kaini akauliza, inakuweje huyu jamaa akubaliwe? Ndio maana kuna watu wengine kwenye maisha, mtu wa Mungu, hawawezi wakapenda ufanikiwe ukiwa miguuni mwao. Hawawezi wakapenda ufanikiwe wakati uko na wenyewe. Hapana. Hapo mutatafutana, hapo mutawindana, hapo mutauana, yani mutafanyiana mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine unatizama unasema, he Mungu wangu, inakuweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini akasema, haiwezekani sana. Mungu akaliona hilo. Mungu akamuuliza Kaini, mbona uso wako unafungana? Je, ukitenda mema hautopata thawabu kwa hilo? Mungu akazidi kumwambia Kaini kwamba dhambi inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe na inakufaa uishinde. Dhambi gani ilikuwa inamwotea Kaini mlangoni? Ilikuwa ni dhambi ya hasira, dhambi ya wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya uuaji ilikuwa na mgonga mlangoni Kaini. Kaini, fungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoona mawazo yanapokujia akilini mwako, unapoona mafikra yanapokujia akilini mwako, hebu fikiria ya nini haya mawazo yaje kabla haujatenda kitu. Ngoja nikusaidie kitu fulani. Unapokuwa unawaza kitu, unajua kabla haujatenda dhambi zipo hatua lazima upitie. Kwanza vita inaanza ndani yako. Moyo na roho vinakuwa vinapigana, pumzi ya Mungu iliyo ndani yako vinakuwa vinapigana na mwili na tamaa zake. Hiyo ndio vita ya kwanza ulionayo. Wakati unapofikiria hayo, ni sawasawa dhambi inabisha mlangoni kwako. Kinachokufaa wewe ni kuishinda. Mungu akamwambia Kaini kwamba dhambi inakujia mlangoni kwako, inakufaa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi waga inatamani Mkristo, lakini haiingii ndani yako kama hakuifungulia mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamuzi wa mwisho wa kufungua mlango wa dhambi kuingia ni wewe. Sasa dhambi ya uuaji ikamtamani sana Kaini. Ikaona huyu jamaa tunamtamani sana. Kama wewe leo dhambi ya wivu inavyokutamani, yani inakutamani, unafika mahali unafikiri tu kwamba unaweza kumchukia mtu fulani pasipokuwa hata na sababu. Hiyo ni dhambi inakutamani na Mungu anataka uishinde. Lakini Kaini akashindwa kuishinda dhambi, akafungua mlango, dhambi ikaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ilipoingia ndani ya Kaini, akaweka chuki na Abeli. Sasa Alivyoweka chuki na Abeli, akamwambia Abeli, dogo, naomba twende uwandani, twende huko. Walivyoenda, Biblia inasema ya kwamba alinuka vibaya na kumuua ndugu yake. Haya mambo ni mambo magumu sana, mtu wa Mungu. Ndugu yake na ndugu, baada ya kuona ndugu yake anafanikiwa, anafanya hatua kubwa zaidi ya kwenda kumuangamiza maisha. Na hayo mambo hayakuishia tu kwa Kaini na Abeli. Hata leo kwenye kizazi chetu inafika mahali ndugu na ndugu wanafikia kuuana kwa ajili ya mmoja amepata zaidi ya mwenzake. Ila Mungu alimuuliza Kaini kwamba ukitenda mema, je, unahisi kwamba mimi sitokubali sadaka yako? Ukitoa kwa moyo, sio kwa ajili ya sifa, hapana. Ukitoa kwa moyo, unahisi mimi sitapokea sadaka? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Kaini akafungulia dhambi mlango, nayo ikamfanya amuue mdogo wake. Hivyo swala lolote la chuki linapoonekana ndani yako, yani wazo lolote la kuwa na lakini na mtu linapokuja ndani yako, lazima ujiulize, kwa nini iwe hivi? Amefanya nini? Na kwa nini nifanye hiki ninachofikiria? Kama mauaji mengi, kulogana, kufanyana mambo ya ovyo yanatokea, chanzo kinaanza kuchuki. Mtu anamchukia mtu pasipokuwa na sababu, ameamua kumfanyia mambo ya hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa tu ni introduction. Tuingie sasa kwenye somo. Somo letu lina kichwa kinachosema ya kwamba chuki baada ya kuongea ukweli. Na hapa tunakwenda kuzungumzia ni jinsi gani fikra za watu zinavyokuwaga zinashikilia neno wokovu. Jinsi gani watu wanavyojikamatiliaga wokovu kama ni kitu gani. Kuna mambo kutokana na mambo ambayo mimi niliyoyatafuta hapa ndani, nilipata mambo matano ambayo ni shida kubwa zaidi ya kizazi chetu cha leo ndani ya wokovu. Jambo la kwanza, kizazi cha leo tunafikiri ya kwamba unapookoka inamaanisha kwamba unakwenda kubarikiwa. Hayo ndio mambo ya kizazi chetu yanapoamini kwamba unapookoka umepata credit ya kwenda kubarikiwa. Swala la pili tunaloamini, unapookoka unakwenda kupata vitu vya maisha haya, yaani nyumba, gari na vitu vinavyofanana na hivyo. Hayo ni mawazo yetu, wala si ya Mungu kabisa. Tunaamini ya kwamba unapookoka unakwenda kupata pesa. Tunaamini ya kwamba unapookoka unaenda kuwa na mke mzuri ama mume mzuri. Tunaamini kwamba unapookoka unakwenda kupata mambo yote ama unakwenda kujibiwa mahitaji yako yote, ambayo kabisa mimi kama mimi, haya yote mambo siamini kama yanatoka kwa ajili ya kuambiwa na mtu fulani kwamba ni hivi, ila yanatoka kwa kanuni, kwa sababu umefuata kanuni. Hapa nitakwenda kukuonesha mambo fulani muhimu sana ambayo sintotaka uyasahau kabisa katika maisha yako. Haya mambo yatatoka kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo ni sura yake ile ya 4 mstari wa 3 hadi 10. Biblia takatifu inasema ya kwamba, Biblia yasema ya kwamba mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba jiwe mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu tena akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatusimulia kwa ajili ya jaribu aliyoipitia Yesu Kristo ndani ya siku 40 wakati anashindana na yule jamaa Shetani. Biblia inasema ya kwamba kitu cha kwanza Shetani alichomletea Yesu, alimwambia ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, si ugeuze haya mawe hapa yawe mikate. Ndio maana nilikwambia walio wengi tunaamini ya kwamba tunapookoka tunakwenda kupata chakula, tunapenda kupata vitu vya maisha haya, lakini wokovu sio hivyo. Yesu akajibu akamwambia ya kwamba mtu hatoishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Ngoja nikwambie, shida inayosumbua kizazi chetu ni kwamba kila yeyote anayeibuka anakuonesha ulimwengu, anakwambia unakwenda kupata hiki, unakwenda kupata chakula, unakwenda kupata mavazi. Ngoja nikwambie, jaribu lote la Yesu Kristo alioneshwa dunia. Shetani baada ya kumuonesha chakula alimchukua akamweka mahali pa juu, akamwambia jitupe mahali hapo, maana imeandikwa, ataagiza malaika wake watakukamata usije ukajikwaa mguu. Hiyo ndio shida inayotusumbua walio wengi. Tunaamini kwamba tukiingia wokovu ndio tunaenda nafasi ya kuinuliwa, lakini ngoja nikwambie, wokovu haujamaanisha kwamba unakwenda kufanikiwa. Wokovu haujamaanisha kwamba unakwenda sehemu ya raha ama sehemu ya furaha ama sehemu ya kustarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu tunaingia kwenye wokovu tuko na attention ya kuinuliwa, na tusipoinuliwa tunamkufuru Mungu. Sasa shetani akamwambia Yesu ya kwamba wewe jipandishe tu juu. Ndio maana unakuta Wakristo wengine anaamua anaingia muubishi imoya ya hatari juu, Mungu tu atamsaidia. Mtu wa Mungu, kama tumepewa akili ni kwa sababu tuitumie. Mungu si mjinga wa kukupatisha wewe akili. Anataka kuambia kwamba sio lazima ukakae sehemu ambayo iko hatari kwa kusubiri muujiza. Ndipo Yesu akamjibu shetani kwamba haifai kumjaribu Mungu, ya kwamba mimi nina akili zangu, mimi Yesu, inawezekanaje tu na akili zangu zote nijitupe hapa nikiamini kwamba Mungu atakuja tu kuniokoa, wakati bado ninao nafasi ya kujisaidia mimi peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine, kuna jambo ambalo anaweza kalitenda yeye kama yeye, hadi atafute kadawa, hadi awaendee wafumu. Mtu wa Mungu, Mungu anataka kuambia kwamba usiwe na namna fulani ya kumjaribu Mungu. Nitafanya hivi nione kwanza kama Mungu atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuwe na nidhamu ya kuona kwamba hiki kitu kama kinakuja ni kwa nini kimekuja. Ya nini shetani anifikirishe haya mambo mimi? Shetani akamuonesha Yesu, akamwambia kwamba ukianguka hapa watatuma malaika. Kama leo mnaitwa na manabii wenu hao kwamba njoo kwangu unakwenda kufanikiwa, njoo kwangu unakwenda kufanya hivi. Mwisho wa yote shetani akamwambia Yesu ya kwamba ukinisujudu wewe, haya yote haya nitakupa. Mtu wa Mungu, ninataka tuambiane hii jambo.
Ibada nyingi sana zinazoendelea, unabii mwingi sana unaoendelea, injili nyingi sana zinazoendelea, maisha mengi ya Wakristo yanayoendelea ni ya kutoa barikiwa, ni ya njoo kwangu tukupake mafuta ili ukabarikiwa, mwaka wa kung'aa, mwaka wa kutoka. Haijalishi dhambi gani unayoifanya. Ngoja nikwambie, injili yoyote ya shetani ya kuonesha mafanikio yako, injili yoyote ya kimungu ya kuonesha dhambi inayokuuzi. Ndio maana shetani hujamwona alimuonesha Yesu mahali popote aache dhambi. Alimuonesha Yesu dunia, akamuonesha Yesu kwamba ukinishujudu haya yote nitakupa, yani magari, wachumba wake waume, vyovyote vya maisha haya nitakupa ukinishujudu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kazi moja inayoendelea duniani pengine labda hujui ni kwamba Mungu yupo kazini, shetani yupo kazini. Mungu ananitumia mimi, shetani ananitumia mimi. Kwa hiyo nabii yoyote anapoinuka na injili ya toa barikiwa, kumbuka katika Mathayo sura yake ya 4 mstari wa 3, shetani alimjaribu Yesu kwa kumuonesha dunia, akamuonesha ulimwengu, akamuonesha kwamba utabarikiwa, kwamba utapata, kwamba ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa kung'aa. Lakini Yesu akasema ya kwamba haiwezekani nimwache Mungu wangu kwa ajili ya haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo walio wengi tunakimbia mahali ambapo tunaambiwa habari za mioyo yetu, tunaendea mambo ya hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakimbia mahali ambapo tunapoambiwa habari ya dhambi na kukemea dhambi na kuyaacha maovu, tunaenda mahali ambapo tunaambiwa tunabarikiwa. Ngoja nikwambie, injili yoyote ya toa barikiwa ya mwaka wa kung'aa ni injili ya shetani. Mungu haoni mafanikio yako, Mungu anaona dhambi yako. Maana mbinguni hautaenda kwa sababu wewe ni maskini. Mbinguni utaenda kwa sababu umekosa kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekosa kuacha dhambi, mlango wa mbinguni haupasui. Lakini ukiwa maskini, maskini wanaenda sana mbinguni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaenda sana mbinguni. Unakuta watu tunakubali kutamanishwa ulimwengu. Ngoja nikwambie, siri ni moja ya manabii wenu. Wanatuonesha ulimwengu kwa sababu mpango wa shetani katika injili hizo ni kutuzubaisha ili tusifikirie swala nzima la wokovu, yani kuyaacha matendo mabaya, kuiacha dhambi tulionayo ili tukae vizuri mbele za Mungu. Hawayafikirii hayo. Yani yanakuzubaisha tu. Mafanikio, ukipata gari inakuwa kila saa Mungu atuhurumie sana. Ngoja nikwambie, Mungu anajua ya kwamba mahitaji yako ni yapi, lakini anachotaka kwanza kabisa ni utakatifu wako, usafi wako. Shida nyingi za haya yote, mateso ya mambo ambayo niliyataja hapa, haya yote ambayo mnayahitaji hayasababishwi na mambo ya kusema kwamba umekosa. Hapana, yamesababishwa na dhambi iketio ndani ya wanadamu. Kwa hiyo watu wao wakiacha dhambi watamrudia Mungu na Mungu atawapa haja ya mioyo yao. Maana yote tunapata kwa sababu tunayo haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio mafikira ya mwanadamu anavyofikiriaga siku zote, kwamba akiingia kwenye wokovu ni fase mnamo raha na starehe. Hiyo ni akili ya binadamu kwa njia ya wokovu, sio akili ya Mungu. Sasa Mungu anachofikiria kwa wokovu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikakuoneshe mambo ambayo Mungu anayoyaamini sana kwenye wokovu na mambo ambayo Mungu anayoyataka sana kwenye wokovu wako. Hali ya wokovu. Ninasoma kitabu cha Hesabu sura yake ya 21 mstari wa 2, amini mstari wa pili, 21:2 hadi 5. Hesabu 21:2 hadi 5. Biblia yasema ya kwamba, Biblia inasema, basi Israeli wakaweka nadhiri kwa Bwana, akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli mimi Kweli ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikia sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo paliitwa Armon. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili wazunguke mji wa Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapa hapana chakula wala hapana maji, na roho yetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa ni habari ya safari ya wana wa Israeli walivyotoka Misri kwenda Kanaani. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wapo safarini. Ndio maana akili ya mwanadamu siku zote sio ya Mungu. Akili ya mwanadamu anaamini sana wokovu ni njia rahisi sana, kwamba tunaenda tu kiurahisi sana, lakini sivyo jinsi Mungu anavyoutazamia. Wana wa Israeli walikuwa na njia yao ambao walikuwa wanaitia akilini ya rahisi kuingia katika nchi ya Kanaani, ila Mungu akatoa njia nyingine rahisi, njia nyingine iliyokuwa ngumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu leo tunaamini injili fulani ya mafanikio ya kubarikiwa, lakini endapo mtu anakuja na injili ngumu ya kwamba acheni dhambi, maana dhambi ndio sababu itakayokufanya uende jehanamu, watu wanajiuliza huyu inakuweje? Biblia inasema ya kwamba watu walifika mahali wakamnungunikia Musa na Mungu. Inafika mahali watu tunakuwa tunachukia injili ya haki kwa ajili ya injili ya toa barikiwa. Kwa maana ndani yako umejijengea kwamba kama umeingia kwenye Ukristo basi umeingia kwenye mafanikio. Kama umeingia kwenye Ukristo basi umeingia mahali ambapo unakwenda kupata kila kitu. Lakini ipo njia ngumu. Ipo njia ngumu sana. Yaani kuna namna fulani ambapo utahisi kwamba kweli mimi hivi nimeokoka ama inakuwaje? Wana wa Israeli walifika mahali wakachukia kwa sababu ya njia ambayo Musa aliyowapitisha. Ilikuwa ni njia ya jangwa, njia ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli wakaanza kusema, mbona unatuleta kwenye njia hii ngumu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe gisi unavyolalamikaga, mbona kila siku ni maombi maombi tu, kila siku mbona ni ibada ibada tu? Walianza kulalamika wakasema ya kwamba kwa nini huyu Musa ametuleta kwenye njia hii? Je, anataka sisi tufe hapa? Lakini wakafika hadi mahali wakanungunika. Na ndio maana walio wengi leo unakuta unaombea mtu bana, tufunge tufunge. Ah, Marekani huku bana, tuko busy, tuko busy, tuko busy, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Kwamba tuko busy, mambo ni mengi bana, twende twende tuombe Mungu, tuko busy, mambo ni mengi. Basi ikafika mahali wana wa Israeli wakanungunika baada ya kuona kwamba huyu jamaa inakweje? Mbona anatuhubiri injili za ovyo ovyo? Mbona anatuambia maisha ya kufunga? Mbona anatuambia maisha ya kuombaomba kila saa? Huo ni utumwa. Wana wa Israeli wakanungunika, wakamsirikia Musa. Wakamwambia, Bwana Musa, mara 10 mungetuacha tukufie Misri. Mara 10 ungeniacha nikufe katika dhambi yangu kuliko kuniambia kufunga funga kila wakati. Sikia, walianza tena tu kunungunika, wakasema, kwanza hiki chakula ni chakula gani hiki anachotupa hiki? Wakakinai kile chakula, wakadharau chakula cha kutoka mbinguni, wakadharau injili ya kutoka mbinguni kwa ajili ya chakula walichokuwa wanakizoea. Ndio maana unapookoka lazima uangalie unahubiriwa injili gani, kwa maana ipo injili ya shetani ambayo inakuonesha mafanikio, ambayo inakuonesha dunia, haina mpango kabisa na moyo wako.
Na hiyo ndio watu wengi wanaopenda kuiendea, kwa sababu wengi wana tamaa ya vitu vya ulimwenguni hapa, lakini imeandikwa dunia na yote yaliyomo yote yatapita, dunia na tamaa zake zote zote zitapita, bali Mungu mwenyewe mhukumu wa haki atasimama siku moja kwenye kiti, ataiona mali yako, ataona yale uliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ataona yale uliyoyatenda. Hapo ndipo watu wengi watalia na kusaga meno. Hapo ndipo watu wengi watajiuliza ilikuweje. Ndugu, wana wa Israeli walinungunika sana. Lengo la Mungu kuwapitisha kule lilikuwa moja tu. Tunajua ya kwamba siku zote njia ndefu ama njia ngumu inatupeleka mahali pazuri. Kwa hiyo Mungu akataka wana wa Israeli aende nao njia ngumu ili aitazame imani yao. Musa wapeleke njia ya jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyofika kule, kibaya zaidi, jeshi la Farao nyuma puf linawafuata tena. Ngoja nikwambie, walio wengi tumeokoka, lakini jeshi la Farao linatufuata nyuma huko. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi tulizokuwa tunazitenda bado zinatufuata nyuma. Kwa hiyo inakubidi wewe usimnungunikie mwalimu. Taka kumsikia mwalimu kwamba anakuambia uziache hizo dhambi. Dhambi haiji kwako tu naingia, hapana, lazima uifungulie mlango. Inabisha kwanza hodi mlangoni. Kwa hiyo inatakiwa uifungulie. Haingii ovyo ovyo, hapana. Haivamii mtu, hapana. Inaingia mahali ambapo inaporuhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakalia sana kwa sababu ya maisha ya shida. Kwenye Ukristo baba hakuna raha. Kwenye Ukristo mama sio barikiwa barikiwa, hapana. Hizo ni injili za kishetani sana, maana ndio injili ambayo shetani alimhubiriaga Yesu hiyo. Akamwambia Bwana Yesu, nitakupa haya yote haya. Yesu, nitakupa haya yote. Hiyo ndio injili ya shetani kwa Yesu. Kwa hiyo mimi hainisumbui sana. Kinachonisumbua ni je, unabadilika? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unabadilika? Ndio injili ya Mungu. Injili ya Mungu inakuja na maswali. Je, umebadilika? Na tunajua mwanadamu siku zote ukimwambia mambo yaliyo kinyume na tamaa zake atakuchukia. Ndio maana walianza tu kumnungunikia Musa, wakachukia, wakamchukia hadi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu gani sasa ule? Mtu mwingine Mungu gani huyo wa kuombaomba kila saa? Mungu gani huyo wa kufunga funga kila saa? Mungu gani huyo wa kuemekemea dhambi kila saa? Ndio Mungu mwenyewe anataka watu wenye haki, kwa sababu hatukosani na Mungu kwa sababu tumekosa vya kukosa. Tunakosana na Mungu kwa sababu ya maovu. Ngoja niendelee mbele. Basi hapa kuna swala limoja ambalo nitataka nikuoneshe katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 12, Waebrania 12 mstari wake ni wa 3 hadi 4. Waebrania 12 3 hadi 4, ninasoma katika jina la Yesu. Maana ngoja nianzie hapa kumbili. Okay. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana mtafarakana sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii na watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyo yenu. Hamjafanya vita na kumwagika damu mkishindana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Injili yoyote ya kimungu haioni baraka yako, inaona wewe ushindane na dhambi. Yaani makosa yanayokusumbua ndio unatakiwa kushindana nayo.
Angalia kitu kinachokufanya wewe usiwe na kitu fulani. Ni dhambi gani inayokufunga? Ndilo swala unalofaa kulifikiria wewe, sio kwamba unakwenda kubarikiwa nini. Sababu ukipata baraka ukiwa na dhambi, baraka hiyo utaitumia kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ukipata ukiwa na dhambi, baraka hiyo unaitumia kutenda dhambi. Ina maana kwamba baraka dhambi kuongeza baraka inazaa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi kuongeza baraka inazaa dhambi. Wokovu kuongeza baraka inazaa wokovu. Nataka nikwambie kwamba Biblia inasema hamjamwaga damu mkishindana na dhambi, hamwezi mkampendeza Mungu. Kwa hivyo jiulize swali hili, kwa nini Yesu pale msalabani alifanya tu kumwaika damu akasema imekwisha? Kama Yesu alishuka duniani, alikuja kushindana na dhambi. Ndio maana injili yake alipoanza, alianza tengenezeni. Yohana naye akaja akasema, sauti ya mtu iliyotoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Na mtu anatengeneza wakati anapoacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anatengeneza ni pale anapoacha dhambi, mtu wa Mungu. Ninakuwa nikihuzunika sana ninapoona watu waliokusudiwa na Mungu, manabii wa Mungu, leo wamegeukia ulimwengu, wanayatenda yaliyo mabaya mbele za Mungu, wanatabiri uongo mbele za watu wa Mungu. Mungu wa zamani zote, watu wa Mungu, ulimwengu tunapoelekea si pazuri, kwa maana watu tunaiacha njia ya Mungu, tunaacha injili iliyokusudiwa na Mungu, tunahubiri mambo ya tamaa zetu sisi. Yaani hatufanyi tena mambo ya Mungu bali tamaa zetu sisi za mwili. Basi naomba Mungu akusaidie sana ujue ya kwamba vita ya kwanza ambayo Biblia imesisitiza kwamba hatujamwaga damu kwa ajili ya kushindana na dhambi. Ndio maana Mungu akamwambia Kaini, dhambi inabisha mlangoni, inatakiwa uishinde. Dhambi inashindwa kwa maombi, mtu wa Mungu. Inapokujia unakemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nayo itakuacha. Dhambi itakukimbia ukikemea, lakini ukifungulia mlango itaingia. Walio wengi sana kama tunanaswa ni kwa sababu ya tunaacha milango wazi. Tunaachia dhambi milango wazi, tunaachia ulevi milango wazi, tunaachia usharati milango wazi, tunaachia kiburi milango wazi. Ndio maana tunakuwa Wakristo wenye kuwa na shida kila leo, na manabii nao wamepata fursa hiyo kututumia vibaya. Mtu wa Mungu, neema ya Mungu ya kuita leo inakutaka uache ubaya, ushindane na dhambi patikanayo ndani yako. Kubali damu imwaike katika mwili wako. Kubali ujitese kwa ajili ya mwili wako. Kubali mwili uteseke kwa ajili ya kushindana na dhambi. Hali yoyote ya mateso inakusumbua, asilimia kubwa 99.99 inasababishwa na dhambi. Dhambi, mtu wa Mungu, dhambi ni mbaya. Ndio maana Biblia imetushauri tushindane na dhambi, tukubali damu imwaike kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya makosa yetu. Ngoja niendelee mbele. Basi njia ya Mungu ni ipi? Njia ya Mungu si njia ya furaha kamwe, kamwe. Njia ya Mungu sio njia ya kutegemea unakwenda kupata kitu. Asilimia kubwa tunaenda tutapoteza tu. Tutapoteza marafiki, tutapoteza ndugu, tutapoteza watu wengi kwa ajili ya hili injili. Ngoja nikusomea habari za ndugu Stefano hapa. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7 mstari wa 51 hadi 60. Matendo ya Mitume sura yake, Matendo ya Mitume sura yake ya 7 mstari wa 51.
Hadi 60. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi Biblia inasema ya kwamba enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni hivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua, nanyi mliopokea Torati kwa agizo la malaika msishike. Basi waliposikia maneno hayo, wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Mungu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga na mawe Stefano, naye akiomba akasema, Baba, akasema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, akasema, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema hayo akalala, na Sauli aliona vema kuuawa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumzia kwa habari ya Stefano. Stefano akawauliza, enyi watu msiotahiriwa, watu wenye msiotahiriwa, yani mwili na masikio yenu hayasikii. Ni yupi kati ya manabii ambao ninyi hamjamuuzi hao baba zenu? Ni yupi kati ya watenda kweli ama wasema kweli ambao ninyi hamjawauzi? Ni yupi kati ya wakemea dhambi ambao ninyi hamjamuuzi? Wote mnasema ni dikteta, wanatafuta umaarufu sijui nini. Mtu wa Mungu, tunatakiwa tutafute haki, yani mabadiliko ya tabia na mwenendo, uvaaji, muonekano wa ndani kama vile wa nje. Mabadiliko ya matendo na tabia zetu za ndani lazima zibadilike. Stefano akawauliza, ni yupi sasa kati yenu ambaye babu zenu hawakumuuzi? Sasa waliposikia hayo, akawaambia kwamba alikuja kuhubiri habari za yule ambaye aletaye haki. Manabii walisema habari za Yesu Kristo na ninyi mkawaudhi. Yesu Kristo mwenyewe akaja mkamuua. Waliposikia maneno hayo, Biblia inasema walifunga masikio, yani wakaisikia kama fujo. Ndiyo shida inayotuuzi leo. Wanadamu tunapenda kusikia mambo yanayoendana na tamaa zetu. Kama tumekosa pesa tunapenda kusikia utabarikiwa, lakini tunapoambiwa dhambi ndio inayosababisha, tunaziba masikio kwamba anatuwekea fujo. Tunapoambiwa kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, tunafunga masikio kwamba anaweka fujo. Lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nataka nikwambie ya kwamba hakuna baraka zozote zitakazoingia ndani yako isipokuwa kwa kusafisha matendo yako. Safisha kwanza tabia zako, safisha kwanza mwenendo wako, baraka itakufuata baadaye. Baraka itakuwa ni haki yako endapo ukisafisha tabia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Stefano kuambia ukweli, watu walimrukia kwa nia moja, wakamshika Stefano, wakamtoa nje, wakampiga kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wainjilisti tunakuwa na shida ya kuhubiri Injili. Mahali popote ukienda unasikia unaulizwa, unahubiri nini? Unahubiri nini? Unajiuliza watu inakuwaje? Utuambie kwanza teme, utuambie kwamba kwa hiyo mimi nikuhubirie kwanza wewe, alafu tena nihubirie watu. Haiwezekani. Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unipi nafasi kanisani kwako, kaa. Lakini kuniambia eti mimi nikwambie kwanza mahubiri yangu, yaani nikuhubirie kwanza wewe alafu nihubirie watu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Stefano kuwaambia ukweli, masikio yao waliyafunga, wakasema hatusikii ujinga sisi. Tunachokifanya tunakimbia kwa manabii kwenda kupata baraka, kwenda kupakwa mafuta na kunyweshwa maji. Bwana Yesu aturumie sana. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anachokiangalia ni utakatifu wako. Lakini watu wanachukia yaliyo haki, wanachukia mambo ya Mungu, wanapenda injili ya shetani. Nimeshakwambia tangu mwanzo, injili ya shetani ni toa barikiwa. Injili ya shetani ni mwaka wa kung'aa. Injili ya shetani, shetani wanaiona tu baraka yako. Ndio maana hata Yesu walimuonesha pia baraka, lakini Yesu alikataa baraka, akataka haki. Yaani Mungu ana haki ya kuabudiwa yeye tu, sio mshujudu kwanza nabii, hapana. Taka kwanza kwa kwanza vizuri na Mungu, baraka ni haki yako. Walipochukia wakaamua kumuua Stefano, wakampiga mawe, wakamtoa nje. Na hapo Sauli alikuwa akiona vema katika kuuawa kwake. Ndio maana wachungaji wengine ama watumishi wengine ama manabii wengine wanakuwa wakisikia raha sana, wakisikia jamaa fulani ambao anahubiri injili ya haki anaingia kwenye matatizo, wanafurahi sana, yeye alikuwa anajitia sana. Lakini kwa jina la Yesu hatuingii kwenye matatizo. Yaani wanakuwa wakifurahi sana. Stefano akishikwa akitolewa nje, watu wanafurahi sana. Yaani tunapoingia kwenye shida, wanaposikia kale kadogo kanaumwa, wanafurahi sana. Mtu wa Mungu haumwi mtu. Tuko mbele za Mungu, tunajua nini tunachofanya, na Mungu hatotuacha tuaibike. Mungu wa mbinguni anataka watu watakasike, sio watu waendelee kutabiriwa mambo ya ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Manabii kwa sababu ya kupenda sifa, inafika mahali wanakuwa wanahubiri vitu vya ndoa kanisani. Unakuta mama yuko mule, baba yuko mule, mtoto yuko mle ndani, vitu vya ndoa vya nini? Huo ni ujinga, mtu wa Mungu. Huo ni ukosefu wa utovu wa nidhamu. Mtu mzima anahubiri vitu vya ndoa kwa watu wengi. Au waga wana seminari zao, waga wanawekewa seminari zao watu wa ndoa. Sio uje tuhubirie ujinga kanisani, hapana. Huo ni ujinga tu, mtu wa Mungu. Mnakuja kufundisha watu malaya kanisani tu. Injili za ndoa kanisani zinafuata nini sasa? Sasa wale ambao bado hawajaingia kwa ndoa wafanye nini nao? Hubiri injili ya watu waache dhambi, kwa sababu injili zingine zina ushawishi wa dhambi ndani yake. Unapomhubiri mtu vitu vya ndoa, unamfundisha kwenda kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijaoa, unakuja kunifundisha ndoa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unanifundisha kwenda kufanya zinaa, na wewe pia ni mzinifu hivyo hivyo, maana nafuata mwalimu wangu. Stefano baada ya kusema kweli walichukia, lakini hakujali yoyote. Zaidi ya yote akafika mahali akasema, Mungu wasamehe, maana hawajui kama ile wanalotenda hapa ni dhambi. Stefano akafa kwa ajili ya ukweli. Wewe mwinjilisti unanisikiliza, na kuomba ukaze buti, funga makombati, twende mbele na injili ya Mungu. Mungu anataka utakaso wa watu na sio mibaraka baraka wanaotoa majamaa manabii na wengine wapiga pesa wajanja wa mitaani. Hawajali na mabadiliko ya watu, lakini ni watu watoe vitu ili wapokee vya kupokea. Kwa kumaliza niseme kwamba ipo taji ambao utakaovikwa baada ya kazi, na hiyo ninatoa kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ni ya 24 1 24 9 hadi 13. Mathayo 24 9 hadi 13. Biblia inasema ya kwamba wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea, watadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndio atakayeokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati ninyi watumishi wa Mungu mtachukiwa na watu kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya jina la Yesu watu wanachukiwa, sio watu wanapendwa. Mbona tunabadilisha maandiko, wana wa Mungu? Ndio maana mimi siku moja niliwahi kusema kwamba unakuta mtu anaamua, yeye ni mtumishi mzima, anaamua kujifanya mchezaji wa makomedi kwa ajili tu afurahishe watu. Hiyo ni injili ya shetani. Injili ya shetani inataka kufurahisha watu, lakini injili ya wakina Stefano, injili ya wakina Yona iligusa mioyo ya watu. Watu wakajiuliza wafanyeje. Wakina Petro wakati wanahubiri injili, watu wanajiuliza tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Wakina Yesu wanahubiri, Mafarisayo wanamtizama, wewe umetoka wapi wewe? Wakina Yohana wanahubiri injili kwamba tengenezeni njia ya Bwana. Hawajawaambia watu barikiweni, hapana. Hawajatoa baraka wale jamaa. Walisema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kutengeneza njia ya Bwana ni kuacha dhambi. Ndiyo injili yoyote ya kimungu. Injili ya kimungu haioni sadaka yako, haioni kubarikiwa kwako, inaiona dhambi inayofichama ndani yako. Ni lazima uwe na nidhamu kwa neno la Mungu. Biblia ikasema tutachukiwa na watu, upendo wa wengi utapoa, manabii wa uongo wataingia misele. Ulimwengu tunapokwenda, ndugu zangu, si pazuri, maana tumeshaaminishwa mambo ya ovyo ovyo ya kubarikiwa na vingine na vingine. Na hiyo ni moja kati ya vitu vinavyotuzubaisha sana. Tusifikiri swala nzima la utakaso, tufikiri tu baraka. Baada ya hapo Biblia ikamaliza, atakayevumilia mpaka mwisho. Ndio maana somo linasema chuki baada ya ukweli. Ninataka niseme kwamba endapo mtumishi yeyote ukiamua kuvumilia, kusimama kwenye msimamo ambao Mungu alikutia, ufe mapema, ufe nyuma, utaenda mahali pazuri. Lakini ukiamua tu kubadilisha dira kwa ajili ya mbwembwe za watu ama kwa ajili ya sura za watu ambao hawana na mpango wa wokovu kanisani kwenu, utakosana na Mungu na huku unakuja kuwapendeza watu. Lakini ni mara 10 nikachukiwa na mji mzima, lakini nikampendeza Mungu peke yake. Sina mengi ya kuongea, niseme kwamba Mungu akusaidie sana. Ujue ya kwamba nia moja ya wokovu katika maisha yako ni kukubadilisha wewe, na ujue kwamba zipo injili za Mungu na injili za shetani. Injili ya shetani inauona kubarikiwa kwako, injili ya Mungu inaona kuacha kwako dhambi. Kristo akusaidie sana.